Kunipa nafasi ya kusimama mbele yenu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninanyenyekea sana kwa hii nafasi ambayo nimeipata na Bwana akajitolea utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi kuona nyote ambao mmeweza kuingia imani mwa Bwana siku ya leo. Mungu awabariki sana. Amen. Amina. Ni kweli tutasalimia mwishoni, lakini naomba kwa nafasi ya upendeleo, Brother Henry, naomba dakika moja. Nimekuona umeingia nyumbani mwa Bwana, naomba uje tu wasalimie watakatifu wa Mungu, alafu baada ya hapo utaenda ofisini kwa baba pale amekuhitaji mara moja. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Henry na ni rafiki wa Filipo na ni rafiki wa Filipo kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kwa kweli kuwa mahali hapa, amekuwa akinialika, ndugu yangu, karibu tuje tuabudu pamoja na sisi. Na kwa kweli Mungu amenijalia neema leo nimeweza kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu vijana tuinue mikono juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Andiko anasema vijana wana nguvu. Vijana wana nini?
Wana nguvu za kumshinda shetani.
Ni nguvu gani hizo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana.
Naomba muone baba ofisini. Mshangilie Bwana kwa ajili ya ndugu yetu huyu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni ibada ya kusifu na kuabudu, kwa hiyo tutaenda kuangalia maneno ya Mungu kwa kifupi tu. Mungu aniwezeshe dakika 10, 15 tu tumemaliza, alafu twende tukafanye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambao walikuwepo jana, basi ile package ya jana unaweza kaendelea kutembea nayo huku unai review kichwani, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa ambao ulikuwepo na wewe pia ambao ulikuwepo jana, kuna kitu kingine tukaangalia hapa angalau kita tupa hatua moja kutusogeza katika uwepo wa Bwana asubuhi ya leo. Kabla sijaendelea, nimwombe Mungu alafu tuweze kuendelea. Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati mwingine tena. Asante kwa neema yako ya ajabu na upendo wako uliozidi kipimo, ambao Bwana kwa pendo hilo Mungu ulitupenda kwanza ukamtoa hata mwanao wa pekee kwa ajili yetu. Ni pendo la namna gani ya kwamba tuitwe watoto wa Mungu! Ndivyo tulivyo, e Bwana. Nasi Mwokozi mwema, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa neema na upendo wako mwingi kwetu. Tazama hata wakati huu tena umetuwezesha, tumeingia imani mwako, tunapenda kusikiza maneno yako Bwana. Naam Mwokozi, tunazima sauti zote na tunabaki na sauti ya kwako tu, e Bwana, ikazungumze na sisi kwa namna ambayo unaipenda wewe, na ukatupe maneno ambayo yatatufaa. Naam e Bwana, nami nikatumike kama chombo tu cha kupitishia yale yaliyo ya kwako, ili ya kwamba Bwana kama kanisa tukapate kuongezewa hatua moja zaidi katika safari yetu ya kuja kwako. Sema na mioyo yetu sasa, tu tayari kusikia, nami unitumie e Mungu uliye mwaminifu kwa utukufu wa jina lako takatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda kuangalia maneno ya Mungu ambayo yatahusiana na ibada yetu ya siku ya leo ambayo inahusu sifa na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Primary au tangu mwanzo lengo letu la Mungu kutuumba ilikuwa ni kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ibada inaweza ikawa kwa namna nyingi, ndicho ambacho kimenifanya niweze kuzungumza nanyi maneno haya asubuhi ya leo. Unaweza ukaandika pale ibada inapogeuka kuwa mtindo wako wa maisha, pale ibada inapogeuka kuwa lifestyle, yani ni maisha yako. Amen. Kuna vitu huwa vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yani ibada ni zaidi ya kuimba. Amina. Ile uliniumba ni kuabudu, kumwabudu Mungu ni zaidi ya kutoa sauti yako kwa melody fulani na kumwimbia Mungu. Ni zaidi ya kufanya hivyo. Amen. Haleluya. Kwa tunapo sema ya kwamba tunaenda kumwimbia Mungu, hiyo ni part ndogo sana ya lile lengo la Mungu kukuumba wewe, kuniumba mimi au kukuokoa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo kikubwa ambacho Mungu alikitaka au anakitaka kutoka kwako, kutoka kwangu, maisha yetu yawe maisha ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nataka tuvione huwa vinatokea pale mtu ambapo anageuza ibada kuwa lifestyle yake. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya ibada yanapogeuka kuwa mtindo wako wa maisha, kuna vitu ambavyo huwa vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuone mtu mmoja nisomee Zaburi sura ya 22 mstari wa 3 na mwingine nisomee Yakobo 4:8. Hii Yakobo mara nyingi baba amekuwa akiiongea. Kwa hiyo naomba tuone hapo Zaburi 22 mstari wa 3.
Mstari wa 3, Zaburi 22, Biblia inasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtakatifu ambaye ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye Mungu anaketi katika sifa za Israeli. Amen. Haleluya. Na wewe ni mmojawapo wa hiyo Israel. Amen. Mungu anapokuwa amekupa neema ya wokovu, maana yake unageuka kuwa taifa teule, mzao mteule. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake automatically umefanyika kuwa Israel kupitia damu ya Yesu. Yakobo 4:8, mtu aliyepata naomba nisomee hapo. Maandiko ya Bwana yanasema nini hapo? Tuone.
Yakobo 4:8 inasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Ndio.
Itakaseni mioyo yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu ambacho nataka tukione hapa ni kitu kimoja, ya kwamba kupitia haya maandiko yanatuelekeza ya kwamba tunapo fanya maisha yetu kuwa maisha ya ibada, manake uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu unakuwa ni halisi. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu katika maisha yetu unakuwa ni halisi. Unakuwa ni halisi kwa namna gani? Unapokuwa na maisha ya ibada, tafsiri yake ni kwamba unakuwa uko connected na Mungu muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa ni mwabudu halisi kama inavyosema ile Yohana 4:23. Bwana Yesu asifiwe. Pale inaongelea ya kwamba Mungu anatafuta waabudu halisi ambao watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni nini? Mungu ni roho. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo anapoongelea uhalisia wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu utajidhihirisha pale ambapo maisha yetu yatageuka kuwa maisha ya ibada, kwa sababu maisha ya ibada au maisha ya kumwabudu Mungu yatakapokuwa ni mtindo wa maisha yetu ya kila siku, tafsiri yake ni kwamba tutakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Uwepo wa Mungu kwetu utakuwa ni halisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongelea uhalisia wa uwepo wa Mungu, maana yake ni kwamba udhihirisho wa nguvu za Mungu. Uwepo wa Mungu haimaanishi ya kwamba Mungu atashuka atakaa siti fulani pale au atakaa kiti cha mbele au atakaa madhabahuni. Hapana, ni udhihirisho wa zile nguvu zake katika maisha yetu. Amen. Hiyo ndio inayotuthibitishia ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni halisi, tunamuona kupitia yale ambayo anayafanya katika maisha yetu. Amen. Jambo lingine ambalo tunapogeuza maisha yetu na kuwa maisha ya ibada, maisha yetu yanabadilishwa. Amen. Maisha yetu yanabadilishwa. Unapokuwa ni mtu wa ibada, mtu wa kupenda connection na Mungu. Amen. Kuna watu au wengi wetu tumekuwa tukipenda connection na watu, yani of course sio kitu kibaya, lakini kitu cha kwanza na cha msingi ni kuwa na connection na Mungu ya moja kwa moja. Amen. Alafu connections nyingine zifuate baadaye, ila Mungu kwanza. Amen. Kwa hiyo tunapokuwa na connection na Mungu ya moja kwa moja, maisha yetu yanabadilishwa. Amen. Tunapoongelea maisha ya kubadilishwa, hii inagusa kila eneo. Amina. Maisha ya kubadilishwa ni maisha yetu ya kiroho yanabadilika, maisha yetu ya kimwili pia yanabadilika. Amen. Kwa hiyo tunatarajia mtu ambaye amemwamini Kristo, mtu ambaye ni mwabuduji halisi, kila tunapomtazama tuone badiliko ndani yake. Amen. Yaani kuwe na tofauti ya wewe na yule ambaye hamjui Kristo. Amina. Yaani lazima tuone tofauti baina yako wewe na yule ambaye yuko kule nje.
Mchungaji ambaye alihubiri jana akawa anasema imefikia kipindi hakuna tofauti ya walio nje na walio ndani, yaani tunawatambuaje? Hakuna tofauti. Kwa sababu gani? Badiliko ambalo tunatarajia kuliona kwa mtu ambaye ameokoka, kama hatulioni, maana yake ni kwamba huyu mtu bado kuna kitu kina miss kwake. Amen. Kwa tunapokuwa waabudu halisi, Mungu anachokifanya ndani yetu, anaweka badiliko la kweli ndani yetu. Amen. Amen. Naomba tuone Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu na mwingine atanifungulia Wakorintho wa pili 3:18.
Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Yes.
Luka asema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu tabia yake ya kwanza unapoingia ndani ya mwamini, ambacho huwa unafanya ni kumbadilisha mtu nia yake. Amen. Lakini imefikia pointi kama kanisa, kwa bahati mbaya sana zile nia zetu sisi ambazo tulibadilishwa mwanzoni tukawekwa ndani yetu nia ya Mungu, tunavyoendelea na maisha yetu ya wokovu, imefikia a point walio nje ndio wanabadilisha nia zetu sisi. Amen. Kubadilishwa nia maana yake ni kubadilishwa mtindo mzima wa maisha yetu. Amen. Yaani ukiacha kitu, yaani katika vitu vingi ambavyo wasiookoka wanafanya na sisi tuliookoka, unaweza kukuta ni vichache sana ambavyo tunatofautiana nao kuvifanya. Lakini kuangalia tatizo kubwa ni kwamba yale ya nje ndio ambayo yameingia wapi? Yameingia ndani. Tafsiri yake ni kwamba lile badiliko ambalo tunatarajia kuliona kwa mtu ambaye ameokoka na kuwa halionekani, halipo, hakuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana atusaidie ya kwamba nia zetu zinapobadilishwa zibadilishwe kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii itawezekana endapo utakuwa ni mtu wa ibada. Ibada inapogeuka lifestyle yako, inapogeuka ni mtindo wako wa maisha. Amen. Uko nyumbani una feed roho yako gani? Unalisha nini roho yako? Hicho ndicho huwa kina determine, kinaamua wewe mtu wa namna gani. Amen. Haleluya. Kwa hiyo roho yako unaifeed kitu gani? Unailisha nini roho yako mbali na yale ambayo unakutana nayo unapokuwa hemani mwa Bwana? Amen. Amina. Mimi nimezaliwa katika maisha haya haya, yani nimekuwa nakuta tayari mzee ni mchungaji, wazazi tayari ni watumishi wa Mungu. Amina. Amina. Lakini kuna kipindi kwa sababu tu ya kutokujua, na mimi nilipitia katika pointi ambayo zikipigwa nyimbo za Bongo Flava, kuna vimbo fulani vizuri unaona unaanza unaviimba imba. Kwa sasa hiyo kwa mwingine unakuta hata simu yake na hizo nyimbo zimejaa, yani akiweka playlist pale mbele anaponayo makini kwamba wimbo ulioisha unaofuata sina uhakika nao, ngoja nikae karibu na simu kwa sababu tumeiconnect, naweza kikapiga kitu hapa alafu tukatafutana, nikatafuta pa kwenda. Ni kwa sababu gani? Ya nini amefeed kwenye simu yake? Na vile vitu ambavyo umefeed kwenye simu yako, maana ndivyo ambavyo unavifeed pia rohoni mwako. Amen, haleluya. Kwa hiyo kwenye kufeed roho zetu, kufeed ni kulisha. Kwenye kulisha roho zetu inategemea tunalisha chakula cha namna gani tunapokuwa nje ya uwepo wa Mungu au nje ya kanisa. Amen. Kwa hiyo unaimba nini? Unaongea nini unapokuwa nje? Amen. Unazungumza nini na watu? Reaction yako pale mtu anapokuwa amekukasirisha ikoje? Yaani una react vipi? Amina. Kuna mwingine ameokoka kweli, lakini inapotokea tu amekorofishwa kidogo, tunaweka kwanza wokovu pembeni, alafu tunazinesa kwanza, tunaonyeshana mabavu, si ndio? Yaani kwamba sio mnyonge kivyo kama unavyofikiria. Ni kweli nimeokoka, lakini sio mnyonge kama unavyoniona. Amina. Kwa hiyo ile ndio ibada ambayo tunaizungumza. Amina. Unapokuwa kule nje, Unazungumza nini? Amen. Haleluya. Una react vipi? Kwa sababu tafsiri ya wokovu kuna kitu kinaitwa reputation, kuna kitu kinaitwa character. Reputation ni namna ambavyo wewe unaonekana mbele za watu, watu wanavyokudefine, wanavyokujua, wanavyomzungumzia mtumishi wa Mungu Michael, yani akipiga kile kinanda pale, yani ni jamaa fulani hivi mwanana sana, yani ana shida na mtu. Hiyo ni reputation. Amen. Hapa tunavyokuona, yani kikuangalia, yani kama okay, wangapi wanajua maparachichi jamani? Mikono juu, watumishi wa Mungu. Amen. Parachichi na tabia moja, unapenda kulinunua, unaweza kukuta ni bichi, halijaiva. Amen. Ukasema nataka la kula kesho, ukachukua bichi bichi hivi, kwa macho likakuvutia, ile ndio reputation, kwamba hili kesho linafika, ni gumu. Unaenda nalo nyumbani, inafika kesho halijaiva, unasema ngoja niliache, labda lilikuwa la kesho kutwa, sio la kesho. Kesho kutwa inafika, unaenda kulimenya, kulikata, limeoza. Yani lipo katika yani a line, mstari ambao unatenganisha uzima wake na kuoza kwake ni mwembamba sana, ambao huwezi kuujua. Kwa tunavyolikata ndani, kwa nje inawezekana na mvuto, linavutia kwa sababu limekuita hivi kwamba ninunue, mimi ni wa kesho, niko vizuri, reputation. Alafu character ni ile sasa uko peke yako. Amen. Amen. Yani pale sasa upo wewe na either simu yako, upo wewe na mazingira ambayo unayajua wewe mwenyewe. Ile sasa ndo tunaita character. Pale ndo wokovu ambapo kila mmoja atakuwa judged kwa hilo. Amen. Kwa kila mmoja atahukumiwa sio na reputation bali na character. Sio na vile ambavyo nilikuwa naonekana mbele za watu, bali vile ambavyo nilikuwa nafanya nini nilipokuwa niko peke yangu. Amen. Hallelujah. Kwa ile ndo character. Character manake ni ule utu wako wa ndani. Maana kwenye parachichi nje ganda liko vizuri, lakini baada ya kulikata tu ndani unakuta limeharibika. Amen. Kwa kule kuharibika kwake ndo character, kwamba kumbe ulikuwa unaonekana ni mzima lakini hakuna kitu. Ni lile kanisa la Sardi ambalo lilikuwa na jina la kuwa hai lakini limefanyeje? Limekufa. Kwa hiyo tunapokuwa waabudu halisi, maana yake tunatarajia badiliko ambalo litakuwa linaonekana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu kingine ambacho nilitamani tukione, of course, sijamalizia kitu kimoja cha mwisho ambacho nataka tukiangalie. Alafu kitu cha msingi sana ni kwamba tunapokuwa na hii badiliko itapunguza pia yale mahubiri ambayo tunahubiriwa kila siku. Amen. Kuna mahubiri fulani ambayo anasema lakini mchungaji si angetuhubiria tu kwa habari nyingine, lakini anaona bado inabidi tukae hapa. Yaani automatically tu anajikuta anaendelea kurudia yale yale. Sio yeye, ni Mungu anaendelea kusema na nani? Na sisi anaona bado hakuna badiliko ambalo linatakiwa lionekane. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku nikawa naongea na vijana nikawaambia kitu kimoja ya kwamba tunapoongelea swala la kwa mfano swala la mavazi na masuala mengine. Amen. Nikasema kitu kimoja ya kwamba tukifundishwa namna ya kumjua Mungu zaidi. Amen. Yaani kila mmoja akajua lile pendo la Mungu ndani yake, ataelewa wito wake ni nini. Amen. Baada ya kuelewa wito wako ni nini, utaufanyia kazi wa wito ambao Mungu ameweka ndani yako. Amina. Alafu itapunguza yale mahubiri ya kwamba tuwai ibada, itapunguza mahubiri ya jamani tufike ibadani, itapunguza yale mahubiri ya jamani tuwe tunavaa namna hii. Amen. Kwa sababu gani? Nikawatolea mfano mmoja, nikamwambia mimi zamani nilikuwa napenda sana mpira, mpaka sasa hivi ni shabiki wa mpira mzuri tu. Lakini zamani ilikuwa kukiwa na mpira ukianza saa 8 mpaka saa 4, yani zote mechi ni kali, sitaki kumiss mechi hata moja. Amen. Lakini baadaye unajikuta sasa muda wa mechi ndio muda ambao inabidi uwepo kwenye mazoezi. Je, utaambia watu kwamba nina udhuru? Wakati wa kupigia simu unaonekana kabisa uko kibanda umiza. Unasikia watu wanakanga chips. Haya. Huwezi kudanganya. Kwa hiyo unajikuta tu taratibu nikawa transformed, nikabadilishwa. Ndio ile badiliko mnaongelea. Nikajikuta ile hamu ya mpira ya kupenda sasa kuangalia. Yaani ilikuwa kuna big match, mechi kubwa. Yaani kosa Simba sijui na nani inacheza. Ah, ulipati ibadani. Amen. Na zile za usiku kabisa. Nimegombana sana na mzee Mbalinga. Kuna nyingine nilikuwa natoroka nyumbani.
Miaka hiyo ya zamani huko unatoroka, ndio ukaangalie mpira, unaona nikikosa kuna kitu kikubwa nimekikosa. Lakini baadaye ikaja ikaanza kubadilika taratibu. Sasa hivi hata anacheza nani, yani of course sijaacha kushabikia, bado ni shabiki mzuri tu. Lakini nikiangalia highlights inanitosha, nikiangalia tu nani ameshinda, ameshinda fulani, magoli alishinda huyu na huyu, nimeridhika. Amen. Kwa namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni ngumu. Sasa itakuwaje? Wanaambia leo kuna ibada au tutaenda sijui kwenye kutakuwa na kikao, alafu huo muda yani miguu inawasha, natamani mbele, alafu unasikia bahati mbaya waga na hii mipira pia haiko mbali. Yaani umekaa hapo unasikia huko. Yaani utulivu haupo ndani. Amen. Lakini nilipomwambia Mungu, yani okay, natamani sasa nikutumikie kwa namna hii. Kwa taratibu ile hamu ikawa inafanyaje? Inapunguzwa, inaisha, inapotea. Maanake katika ile engo nikawa nimepata badiliko na mimi namshukuru Mungu. Amen. Kwa tafsiri yake ni kwamba badiliko linapoingia ndani yako, kwa kuna vitu mimi leo hii siwezi nikakosa labda ibada kwa sababu kuna mechi. Hiyo kwangu haiwezekani. Amen. Kwa sababu najua wito wangu ni nini, afu nikijua kwamba nina jukumu kwamba nisipokuwepo mimi kuna mambo hayaendi. Yaani hata wewe kukaa kwako hapo usipokuwepo hiki kiti hajakalia mtu, maana mambo hayajaenda hapa. Ilibidi mtu akae. Lengo la kununua hiki kiti ni mtu akalie. Sasa usipokuwepo maana yake lengo halijatimizwa la hiki kiti kununuliwa. Kusudi yake ilikuwa ni kwamba kinapokuwepo wewe ukalie. Amen. Kwa hiyo kwani mimi hata nisipenda si sawa? Kuna watu wametoa hela zao wamenunua hivi viti. Of course walitoa sadaka. Lakini lengo la viti kununuliwa ni kwamba sio vikae kule nyuma vipango hivi, hapana. Ni kwamba viwekwe hapa, mimi na wewe tukalie. Alafu baada ya hapo Mungu aweze kusema na mioyo yetu. Bwana Yesu na tusaidie sana. Jambo lingine ni ushindi kwa dhidi ya adui wetu, dhidi ya adui zetu. Amen. Kwa tunapokuwa ni watu wa ibada, maana yake ni kwamba maisha yetu yanakuwa ni maisha ya ushindi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sometimes ushindi huo unapatikana katika tu kumwimbia Mungu. Unapomaanisha, unapofanya ibada, okay? Sawa, kumwabudu Mungu au maisha ya ibada ni zaidi ya kuimba, lakini leo tuko hapa kwa lengo moja la kumwimbia Mungu. Usichukulie kawaida kwamba okay, leo tunaimba tu. Hapana. Mungu huwa anatenda mambo makubwa kupitia uimbaji, kupitia sifa, kupitia kuabudu. Endapo utamaanisha, Bwana ataenda kuachilia ushindi. Kwa mfano, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 21 mpaka 22, ile story ya wana wa Asaf. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yehoshafat anaambiwa ya kwamba kutakuwa na vita, watu wameinuka wa Moabu na Waamoni wameinuka dhidi yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kilichotokea baada ya pale, Yehoshafat aenda akalia kwa Mungu, akapewa maelekezo ya nini anatakiwa afanye. Akaambia watu wajipange, akaambia hivi vita hamtapigana. Amen. Mtakachokifanya nyie mtawatanguliza. Wakaambia watu wa kuwatanguliza mbele. Na wale watu wa kuwatanguliza mbele walikuwa ni praise team. Kwamba nyie tangulieni, jukumu lenu litakuwa ni moja tu. Nyie mtakuwa mnaimba. Yaani wakati mnaimba watu watakuwa wanapigwa. Adui zenu watakuwa wakipigwa. Amen. Kwa wakati tunapoenda kumwimbia Mungu wakati huu, amini moyoni mwako na kiri ya kwamba ninapoenda kumwimbia, it's more than kuimba. Hiyo ni zaidi ya kuimba. Ninapomwimbia Mungu, vile ambavyo unaviona vimekuwa ni kikwazo kwangu, vyote vikaenda kuachia kwa jina la Yesu. Amen. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo ya kwamba tunapoenda kumwabudu Mungu na kuimba mbele zake, kwa sababu tunaenda kuimba tukiwa tumemaanisha, na ukinia ndani yako ya kwamba kitu ambacho tunataka kukifanya ni kitu halisi, na Mungu ambaye unaenda kumwimbia ni Mungu ambaye ni halisi, uhalisia wake ukajidhihirishe kupitia nguvu ambazo ataziachilia mahali hapa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine ni kwamba tunapoenda kuimba, yale ambayo rahisi kabisa yamekuwa ni kizuizi kwako, mwambie Mungu kupitia ibada hii naenda kukuimbia, naenda kuabudu. Yaani this is more than kuimba. Hii ni zaidi ya kuimba kwangu. Ikawa ni zaidi tu ya kupaza sauti yangu mbele za Mungu. Yaani sauti yangu sio tu makelele, hapana. Natamani kupitia hii sauti ambayo naenda kuipaza mbele za Mungu ikawe mabadiliko, kwa sababu naenda kumaanisha kwa Bwana. Amen. Kwa hiyo utakapoenda kufanya kwa kumaanisha, maana yake ni kwamba Mungu ataenda kuachilia. Kama ni vifungo vitaachilia, kama ni magonjwa, watu wanapokea uponyaji kupitia tu nyimbo. Watu wanapokea uponyaji kwa sababu gani? Nguvu ya Mungu inaketi katika hizo nyimbo, katika sifa. Amen. Haleluya. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba jambo kubwa ambalo naweza tukalishikilia asubuhi ya leo ni kwamba maisha ya ibada kwa mtu aliyeokoka iwe ni zaidi ya vile ambavyo tunaonana kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni zaidi ya vile ambavyo Sasa tukapaza sauti zetu hapa tukaimba, yani nikaimba, anaimba vizuri. It's more than that, iwe zaidi ya hapo. Amen. Yani Mungu yani anapendezwa na moyo. Kwa sababu gani? Kwa nini alisema moyo? Hakusema sauti nzuri zilizonyoka. Amen. Yani sauti, jamani, wote tunamfahamu Diamond, kina Alikiba, wote wanazo sauti, so wanaimba. Lakini Mungu anaangalia hapa ndani kitu gani kinatoka. Yaani hata akiimba akamsifia Mungu kwa namna gani, lakini akiangalia hapa ndani kuna kitu gani, bado hawezi kumshawishi Mungu. Yaani unasema hey, jamani ameimba vizuri, kumbe anaweza kuimba. Yaani ukabarikiwa ukasema yes ameimba, lakini je, Mungu anabarikiwa pia? Kwa hiyo kama inatokea kwa wao, hata kwetu pia inatokea kwamba sio wale tu kawaangalia kwamba wale hawajaokoka, hapana. Je, mimi ninavyoimba, imba yangu Mungu anaichukuliaje? Amen. Sio mimi tu, hata wewe unapoimba. Amen. Yaani ni kwa wote. So tunachokihitaji ni kwamba tuwe na ibada ambazo ni halisi. Amen. Kuwa na ibada halisi maana tutaona nguvu za Mungu zikishuka kila ibada na kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Naomba tuishie hapo wakati praise team tupite mbele. Bwana, maombi yangu mbele zako ni kwamba ibada yangu ikakubalike. Napenda kukufanyia madhabahu ya sifa. Sifa zangu Bwana zikafike mbele zako, zikafanyike kuwa harufu nzuri ya manukato mbele za Bwana. Haya yawe maombi yangu, yawe maombi yako asubuhi ya leo. Yawe maombi yangu, yawe maombi yako asubuhi ya leo. Unaweza ukasimama kwa miguu yako hapo ulipo. Nina kiu nawe, sina mwingine. Angalia chini huko.
Tunapoenda kuanza ibada yetu ya kumsifu Mungu na kumwabudu, tamaa yetu asubuhi ya leo iwe ni nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Baba, tunakuhitaji zaidi ya yote. Wewe ni utoshelevu wa moyo, nafsi na akili yangu. Pale akili zetu zinapofika mwisho, wewe ndipo unapoanzia. Hatutamani mwingine zaidi ya wewe Baba, zaidi ya jana na kuhitaji sana leo. Na kiu nawe, sina mwingine, sina mwingine, nina njaa nawe, sina mwingine, sina mwingine. Bwana, nina kiu nawe, sina mwingine, sina mwingine. Mimi nina njaa nawe, sina mwingine, sina mwingine. Mwambie Bwana, oh, nina kiu nawe,
Nina kiu nawe, sina mwingine, sina mwingine,
Bwana, sina Wewe, mimi sina mwingine. Bwana, nina kiu nawe. Kiu yangu ni wewe. Bwana, kiu yangu ni wewe. Yesu, nina njaa nawe. Bwana, sina. Yesu, sina. Bwana, nina kiu nawe. Mimi sina mwingine. Yesu, asubuhi ya leo hatuna mwingine zaidi
Hizi kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Haleluya. Wewe ni iko ambaye niko milele iliyopita na milele ijayo. Sioni cha kunishibisha moyo wangu zaidi yako. Wewe ni ya yote, sifa hizi zifike ukawe Sifa hizi zifike kitini pako, wimbo manukato kama sadaka ya Abeli, kama dhabihu ya Daudi, kama sadaka ya Abeli, na maombi yetu mbele zako yawe uvumba, na sifa zetu kwako ziwe uvumba kwako. Maombi ya watakatifu yawe manukato kwako. Manukato, manukato, manukato. Manukato, manukato, manukato. Manukato mbele zako, manukato. Maisha yetu mbele zako Yawe, tabia zetu mbele zako ziwe manukato, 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 manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, maisha yangu, moyo wangu, manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hii zifike kitini pako. Moyo wangu kwako, moyo wangu kwako, moyo wangu kwako. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, na moyo wangu na sifa zangu ziwe manukato mbele zako, manukato. Bwana, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike chini pako, watoto wangu, kazi zangu ziwe manukato kwako Bwana, kila kitu kiwe manukato kwako Bwana, harufu nzuri ipendezayo mbele zako, kama dhabihu nzuri ipendezayo mbele zako. Sadaka yangu ifanyike manukato, sadaka yangu inapochoma mbele zako, mwili wangu wa sadaka, sadaka yenye kibali mbele zako, sadaka takatifu.
Iwe sadaka takatifu, iwe manukato kwako, iwe manukato kwako. Maisha yangu yawe manukato, tabia zangu ziwe manukato, manukato mbele zako.
Ndiyo Bwana.
Mbele zako Bwana.
Speaking for someone.
Mwili wangu ni sadaka takatifu iliyo hai ya kupendeza Mungu, na iwe manukato kwako, na iwe manukato kwako, na iwe manukato kwako. Sifa zangu Bwana ziwe dhabihu na manukato kwako.
Ndiyo Bwana. Ibada yangu ifanye harufu nzuri, iwe harufu nzuri, iwe harufu nzuri mbele zako.
Manukato kwako, manukato kwako, manukato kwako, iwe dhabihu yenye kukupendeza, iwe dhabihu takatifu iliyo hai ya kukupendeza wewe Bwana.
Maneno yangu
Manukato Bwana.
bali ibada yangu ikafae mbele zako. Nikisema ninaogopa kukosea, lakini Bwana, wewe uniwezeshe, wewe uniwezeshe.
Maisha yangu yawe manukato kwako, maisha yangu yawe manukato kwako. Hey!
Ibada yetu, ibada yangu ifanyike harufu nzuri mbele zako. Baba, zisiwe ni kelele zisizofaa, ikawe ni ibada yenye kukubalika kwako. Baba, tusiimbe peke yetu, bali Roho kwako iwe nasi ndani yetu. Tunapoabudu, tusiabudu bila wewe. Ninaogopa kuabudu peke yangu, ninaogopa kukufikiria wewe. Mwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana kiu yangu ni wewe, mwambie Bwana natamani nikuone, natamani nione udhihirisho wa nguvu zako.
Kerubi Bwana, wakisema Bwana,
Baba, nimechoka kukusikia kila umefanya kwa wengine.
wakiinuka mbele zako, wakitoa
This is the time. Nahitaji kuona ukifanya na kwangu.
Bwana
Bwana, ufanye na kwangu, ukafanye na kwangu kupitia ibada hii Bwana,
pokea sifa zetu Bwana, pokea mchana wa leo, tuko mbele zako Bwana, tunaungana
kupitia ibada hii, kupitia ibada hii Bwana,
na makerubi.
Bwana nikaona udhihirisho wa nguvu zako.
Yes!
Ndiyo Bwana,
Pokea, pokea, pokea
Bwana, ndiyo Bwana, Bwana, ndiyo Bwana.
pokea sifa
Nitasema ndiyo kabla ya kujua swali kutoka kwako. Let my yes belongs to you before I know the question. Kabla sijajua swali kutoka kwako, jibu langu ni ndiyo Bwana, niko tayari.
Peke yako
Baba, worship you. Baba, ninakuabudu.
unastahili Bwana,
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
unastahili heshima, tupewe heshima Bwana.
ndiyo Bwana. Unabadilisha maisha ya dada huyu asubuhi ya leo. Maisha ya mama huyu yanabadilishwa. Maisha ya baba huyu kijana yanabadilishwa. In the name of Jesus. Ndiyo Bwana.
Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Tumekubali wito wako, tumekubali wito wako, tumekubali kwenda nawe Bwana, tutaenda na wewe. Ndiyo Bwana, tutumie vile upendavyo Bwana, tutumie upendavyo Bwana, tumekubali Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, yeah. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Hapa maisha yetu hayatabaki kama yalivyokuwa. Tunapoendelea na ibada hii, kuna vifungo vinaachia kwa jina la Yesu. Bwana, tunaamini ya kwamba yale ambayo tumeyasoma kwa muda mrefu kuhusiana na ahadi zako, asubuhi ya leo zinaenda kutimia kwa jina la Yesu. Ongeza tena makofi ya utukufu kwa Bwana. Yes, yes. Wamama wakipiga na vigelegele watakuwa wamejisaidia sana kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Haleluya. Wamama kama wanakuja na vigelegele. Haleluya. Wababa kama wamekuja na makofi, tuchanganya na vigelegele. Haleluya. Vuvuzela sijalisikia. Aliyekuja na vuvuzela lipo. Sisi tumeokolewa. Ni bure kabisa. Amen. Haleluya. Haleluya. Nisikie vigelegele vya shangwe kwa Bwana. Ni wimbo mwepesi tu, tunamwambia Bwana neema yako. Yeah. Hiyo neema ya Mungu we bure tumepewa. Hiyo neema ya Mungu we bure tumepewa. Msamaha wa Mungu we bure tumepewa. Kanisa kama leo, neema ya Mungu. Kanisa niwasikie kama tumeelewa. Ehe. Tena neema, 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 neema. Wewe mwambie Bwana bure tumepewa. Hiyo neema, neema, neema. Unaweza kufanya zaidi hapo kwa ajili ya Yesu. Msamaha wa Mungu we bure tumepewa. Wote bure, bure, bure. Bure tumepewa. Ai, bure, bure, bure. Bure tumepewa.
Bure, bure, bure. Bure tumepewa. Sikia. Alitupa neema yake bure, ila yeye alipia gharama, ili mimi na wewe tuipate gharama ya damu yake mwanaye, sio kwa matendo yetu tena, kwa neema yake tunaipata, sio kwa juhudi zetu tena, kwa neema yake tunaipata. Neema ya Mungu bure tumepewa. Neema, neema, neema. Hey, bure tumepewa. Msamaha wa Bwana Yesu, yani bure tumepewa. Ai, bure, bure, bure. Bure tumepewa. Bure, bure, bure. Bure tumepewa. Waweza kucheza mbele za Bwana aliyetupa neema yake. Yeye Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yangu. Tunaenda Bwana kumwambia hatukulipia. Wa baba tumepewa bure neema hii. Wa mama
Hatukulipia neema hii.
tumepewa bure neema. Wa mama hatukulipia.
Hatukulipia neema hii.
Wanaume tumepewa bure neema hii. Tena
Hatukulipia neema hii.
wanaume tumepewa bure neema. Wamama
Hatukulipia neema hii.
tumepewa bure tena hatukulipia neema hii.
Hatukulipia neema hii.
Wanaume tumepewa bure tena hatukulipia.
Hatukulipia neema hii.
Wanaume tumepewa bure bila maiki hatukulipia.
Hatukulipia neema hii.
Tumepewa bure neema hii. Bila maiki.
Hatukulipia neema hii.
Tumepewa bure neema. Wamama tena
Hatukulipia neema hii.
tumepewa bure wote hatukulipia.
Hatukulipia neema hii.
Yeah, tumepewa bure hiyo neema bure tumepewa neema ya Mungu bure tumepewa msamaha wa Mungu bure tumepewa yani bure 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 tumepewa yani bure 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 tumepewa Ah, umetenda. Sijasikia bado. Ah, umetenda Baba. Ah, umetenda Baba. Sijasikia bado. Ah, umetenda. Ah, umetenda. Ah, umetenda. Nimwabudu nani sasa kama sio wewe? Umejithibitisha. Yale umetenda, hakuna mwanadamu aweza kuthubutu. Nimwabudu nani sasa kama sio wewe? Umejithibitisha. Yale umetenda, hakuna mwanadamu aweza kuthubutu. Nimwabudu nani sasa?
Nimwabudu nani sasa kama sio wewe? Umenithibitisha.
Yale umetenda,
Yale umetenda, hakuna mwanadamu aweza kuthubutu.
Nimwabudu nani sasa?
Nimwabudu nani sasa kama sio wewe? Umenithibitisha.
Yale umetenda Baba,
Yale umetenda, hakuna mwanadamu aweza kuthubutu.
hayupo. Nimwabudu nani sasa?
Nimwabudu nani sasa kama sio wewe? Umenithibitisha.
Yale umetenda Baba,
Yale umetenda, hakuna mwanadamu aweza kuthubutu.
Ah, umetenda.
Umetenda yaliyo makuu, umefanya.
Ah, umetenda.
Umetenda yaliyo makuu,
Sijasikia. Kabisa ngoja. Ah, umetenda.
Umetenda yaliyo makuu, umefanya.
Ah, umetenda.
Umetenda yaliyo makuu, umefanya.
Naweza kufanya zaidi ya Ah, umetenda. Wote wote. Ah, umetenda. Ah, umetenda. Oh, umetenda. Umetenda Bwana. Umetenda Bwana. Ah, umetenda. Umetenda. Umefanya. Ah, umetenda. Nani angeweza kututoa chini kama sio wewe? Nani angeweza kutuinua Kama sio wewe. Nani angeweza kutupa nafasi hizi kama sio wewe? Nani angeweza kutuweka juu hapa kama sio wewe? Nimwabudu nani sasa? Mwambie Bwana, yale umetenda Baba, yupo. Nimwabudu nani sasa? Yale umetenda Baba,
Hakuna mwanadamu aweza kuthubutu.
Umetenda. Mwambie Bwana, mwambie.
Yaliyo makuu amefanya.
Umetenda.
Yaliyo makuu
Umefanya.
amefanya.
Umetenda.
Yaliyo makuu amefanya.
Wakuabudiwa, wakuinuliwa, Yesu ni wewe. Wakuabudiwa, wakuinuliwa, Yesu ni wewe. Miungu mingine ni kazi ya mikono, wewe ndiwe Mungu. Miungu mingine ni kazi ya mikono, wewe ndiwe Mungu wa kuabudiwa. Hakuna mwingine zaidi yako. Miungu mingine
Miungu mingine Kazi ya mikono, wewe ndiwe Mungu.
kazi ya mikono. Kuabudiwa,
Kuabudiwa, kuinuliwa, Yesu ni wewe.
Yesu. Miungu mingine
Miungu mingine ni kazi ya mikono, wewe ndiwe
bado wa kuabudiwa,
Kuabudiwa, kuinuliwa, Yesu ni wewe.
mwambie Bwana, Miungu mingine
Miungu mingine
ni kazi ya mikono, wewe ndiwe Mungu. Ah, umetenda.
Yaliyo makuu
Fanya.
amefanya.
Ah, umetenda.
Yaliyo makuu
Umefanya.
amefanya.
Ah, umetenda.
Yaliyo makuu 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 amefanya.
Haleluya! Makofi kwa Yesu.
Umestahili Baba,
Umestahili Baba.
tunakuinua wewe, tunakuinua Bwana, unastahili, tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu, tunakuinua Baba, unastahili sisi,
Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu.
Sisi
Tunakuinua Bwana,
unastahili, Sisi
unastahili. Tunakuinua Bwana,
wewe wa ajabu,
wewe wa ajabu. Tunakuinua Bwana,
unastahili, Sisi
unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu.
wewe wa ajabu,
Tunakuinua Bwana, unastahili.
unastahili, Sisi sijasikia, sijasikia bado, bado, bado.
Tunakuinua wewe wa ajabu.
Wewe
Tunakuinua Bwana,
unastahili, Sisi
unastahili. Tunakuinua Bwana,
wewe wa ajabu,
wewe wa ajabu. Tunakuinua Bwana,
unastahili, Sisi
unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu.
wewe wa ajabu,
Tunakuinua Bwana,
unastahili, Sisi
unastahili. Tunakuinua Bwana, wewe wa ajabu.
wewe wa ajabu,
Tunakuinua Bwana,
unastahili,
unastahili.
Unastahili,
Umestahili Yesu,
unastahili Baba,
umestahili Baba,
unastahili,
umestahili Yesu,
unastahili Baba,
umestahili Baba,
unastahili
Umestahili Yesu,
unastahili Baba,
umestahili Baba,
unastahili
umestahili Yesu,
unastahili Baba.
Umestahili Baba. Tunapiga kelele hatuachi,
Haya sasa,
hatuachi, tunapaza sauti zetu kama
tarumbeta, piga kelele,
tunapiga kelele hatuachi, hatuachi,
tunapaza sauti zetu kama tarumbeta, piga kelele,
tunapiga kelele hatuachi, hatuachi,
tunapaza sauti zetu kama hata tukipiga kelele, tunapiga kelele,
tunapiga kelele hatuachi, hatuachi,
tunapaza sauti zetu kama hata Farao ainuke, tutapiga kelele,
tunapiga kelele hatuachi, hatuachi,
tunapaza sauti zetu kama tarumbeta, tunapiga kelele,
tunapiga kelele hatuachi, hatuachi,
tunapaza sauti zetu kama
tarumbeta, tunapiga kelele hatuachi, hatuachi,
tena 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 tena, tunapaza sauti zetu kama tarumbeta, tutapiga kelele,
tunapiga kelele hatuachi, hatuachi,
tunapaza sauti zetu kama
Kelele hatuachi. Tunapaza sauti zetu kama tarumbeta, twapiga kelele hatuachi.
Tutapiga kelele, Piga kelele kwa Yesu. Tutapiga kelele hatuachi. Tena kelele kwa Bwana. Hizi ni kelele za ushindi, ni kelele za ushindi, kelele za ushindi, kelele za ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kelele zetu ni za ushindi, kelele zetu ni za imani. Tunaenda taratibu. Haleluya. Nisikie kelele za vigelegele na maji. Tunaenda kumwambia Bwana ametupendelea. Ai, nimeona fadhili zako, nimeona fadhili zako, nimeona wema wako maishani mwangu Yawe. Nimeona fadhili maishani mwangu Yesu, nimeona wema wako, nimeona fadhili zako, nimeona wema wako. Wewe umenipenda, umenipenda. Waliopendelewa na Bwana na waimbe, umenipendelea. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako, nimeona wema wako. Umenipenda, umenipenda, umenipenda. Najua, najua, mwambie Bwana, najua, najua afya uliyo nayo ni Bwana amekupendelea. Najua, najua maana hivi vyote, maana hivi vyote, maana hivi vyote najua, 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 najua maana hivi vyote wewe umetenda, maana hivi vyote wewe umefanya, maana hivi vyote afya hii, Umenipenda, umenipenda, umenipenda. Baraka baraka
Waliopendelewa na Bwana waseme,
hey, umenipenda, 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 najua. Cheza kama hutacheza tena. Ai, nione watu wakicheza kwa Bwana, watu wakicelebrate. Celebrate, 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 celebrate. Bado sijaona watu wanaocheza kwa Bwana. Ai, wewe. Tumetembea hapa tulipo leo hii tumetembea hapa tulipo. Tunaanza upya. Tumetembea
Bila wewe tusingeweza hapa tulipo. Ulinitangulia, bila wewe hapa tulipo. Ulitangulia hapa tulipo. Hapa tulipo. Mabaya, mabaya. Tena mabaya, mabaya. Mabaya yameinuka, lakini ndiyo umetutetea. Ndiyo maana tunashukuru Baba. Mkono umetubeba. Tunashukuru Baba. Mkono wako umetubeba. We take it higher. Tunashukuru wewe Baba. Mkono wako umetubeba. Tunashukuru wewe Baba. Waliobebwa na mkono wa Bwana. Mkono wako umetubeba. 1, 2, 1. Tumetembea. Hapa tulipo.
Hatuna maneno mazuri ya kusema mbele zako pasipo msaada wa Roho wako Mtakatifu. Ndiye aliye mwombezi wetu, ni intercessor, atuombeaye kwa Baba. Ni Yesu mwana wa Mungu. Tunatamani kukuabudu wewe katika namna ambayo itafurahisha mbele zako, katika namna ambayo Bwana mbingu zitafurahi na kujivunia uwepo wetu. Ndiyo Bwana, yes, tumwambie Bwana, nifundishe kukuabudu, nataka kukujua, nifundishe kukuabudu, nataka kukujua, maana maneno mazuri ya kusema mimi sina, maana maneno mazuri ya kusema mimi sina. Church, nisikie, nifundishe, nifundishe kukuabudu, nataka kukujua, kukujua. Mwambie tena Bwana, nifundishe kukuabudu. Ni maneno mepesi ambayo unaweza kumwambia Bwana mchana wa leo, naye akakusikia na kujibu haja ya moyo wako. Oh, maana maneno mazuri ya kusema mimi sina, maana maneno mazuri, maana maneno mazuri nifundishe, nataka kukujua Bwana, nifundishe Bwana, nataka kukujua, maana maneno ya kusema mimi sina, maana maneno ya kusema, Bwana nifundishe. Wewe mwambie Bwana asubuhi ya leo, mchana wa leo, ya kwamba natamani nikujue zaidi. Oh, nifundishe kukujua, maana maneno yangu hayatoshi Bwana, vile unatenda kwangu, vile unafanya kwangu, maneno hayatoshi. Nahitaji unifundishe, Roho yako anifundishe. Nataka kuongea na wewe Bwana wangu, Bwana wangu, unataka kuongea na Roho Takatifu, ila maneno Nataka kuongea na wewe Bwana wangu, Bwana wangu, ninataka kuongea na wewe, nataka taka tu ila maneno ya kusema mimi sina, ila maneno ya kusema nakuabudu, nakuabudu, nakupenda, nakupenda, Bwana nakuabudu. Nisikie watu wakipaza sauti kwako Bwana. Bwana nakupenda. Unaweza kumwambia Bwana naye anasikia. Bwana nakuabudu, nakuabudu, Bwana nakupenda. Mwambie Bwana kwa kumaanisha, Bwana nakuabudu, yeah, nakuabudu, Bwana nakuabudu, Bwana nakuabudu, Bwana nakupenda, nakupenda. Brother Bwana nakuabudu, Bwana nakuabudu, Bwana nakupenda, nakupenda. Bwana unaweza, unaweza.
Mwako nikae, uweponi mwako nikae Bwana.
Naomba kanisa tusimame tukamwabudu Bwana. Naomba kanisa tusimame tukaite uwepo wa Bwana mahali hapa, na Roho Mtakatifu atatuhudumia kila mmoja mmoja.
Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako milele nikae uweponi mwako, uweponi mwako
Uweponi mwako